Jambo la pili ambalo Mungu analiangalia ni matendo baada ya kukiri ya kwamba Bwana ni Mwokozi wa maisha yangu. Haleluya. Kwa hiyo ukiri peke yake pasipokuwa na matendo, mtu hawezi kubadilika hata kama amekaa ndani ya kanisa. Kinachoweza kumsaidia Mkristo kuzichukua baraka za mbinguni, kinachoweza kumsaidia Kristo kuishi maisha duniani ya amani, kuishi maisha ya mafanikio na kutoka kwenye hali ya uhitaji ni ukiri unaoambatana na matendo. Kwa sababu hatua ya kwanza ambayo unakiri, shetani haogopi, ila hatua ya pili ndio inayomtishia shetani, matendo baada ya kukiri. Kwa sababu kukiri ni kiapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mwanajeshi anapokiri au watu wa viongozi wa serikali wanapokiri, wanapopewa madaraka, wanapokiri, iwe ni waziri mkuu, wanakiri kwamba nitatumikia katika uaminifu na kweli, na ninakiri mbele ya Tanzania na wananchi na mbele ya rais ya kwamba mimi nitatunza siri za taifa, mimi nitafanya vizuri, kazi yangu itakuwa ya kuridhisha. Sasa tunapokiri kwa Kristo, manake tunakiri ya kwamba sisi tumetoka katika hali ya kawaida na ni watu ambao tumejitoa kwa ajili ya kazi yake. Liwake jua, inyeshe mvua, kile tulichokiri ndicho tutakachosimamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikawa nasikia sauti kitu kimoja cha ajabu sana. Shetani anawatesa watu ambao wamekiri, ambao wamekosa matendo ya ukiri wao. Shetani anawaogopa watu ambao wamekiri, wanaambatana kukiri na matendo yao. Manake kukiri ni agano. Ni kama mke na mme wanavyofunga harusi, anasema mimi nitakufa, huyu ni wangu wa kufa na kuzikana, sitamwacha kwa shida ama kwa raha. Ule ni ukiri, ni agano linatengenezwa. Ulipokuwa unaokoka ulikiri ya kwamba Baba, ninamkataa shetani na kazi zake zote, na ukasema Mungu, ninaomba unitumie kama upendavyo, mimi ni mtu ambaye nataka nifanye kazi shambani mwako. Kumkataa shetani na kazi zake, huwezi kuvuta baraka za Mungu. Yaani wamekiri ya kwamba Kristo na wanajua kwamba Yesu yupo na wamekiri kwa vinywa vyao, lakini wamemkataa kwa matendo yao. Na moja kitu ambacho Mungu anajivunia kwa Mkristo ni matendo yake kwenye mtaa, ni matendo yake kwenye hadhara ya watu, ni matendo yake kwenye halaiki ya watu. Ndipo Yesu anasema, ndio maana kuna neno Kristo anasema, ukinikana mbele za watu, mbele za watu. Unawezaje kumkana Kristo mbele za watu? Unaweza kumkana kwa matendo. Ni kama Petro alivyomkana Yesu mara tatu, alimkana kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa leo nataka uelewe, ukiwa unataka baraka za mbinguni, basi ambatanisha ukiri wako na matendo. Upitie nyakati za shida, usifarakane na Mungu. Upitie njaa, usifarakane na Mungu. Ule ushibe, usifarakane na Mungu. Uwe na mavazi, usifarakane na Mungu. Uwe huna mavazi, usifarakane na Mungu. Kama ulikiri, basi ulifanya agano. Na Mungu atawahukumu watu wake kwa ule ukiri waliokiri. Kwa sababu kutoka hapo ndipo Mungu ameanza kukufuatilia. Toka ulipopokea neema ya wokovu, ulipokiri kwa kinywa chako, ndio Mungu anaanza kukufuatilia. Inawezekana hakukufuatilia wakati unakunywa pombe, inawezekana hakukufuatilia wakati unafanya uzinzi, hakukufuatilia wakati hujaamua kubadilika, lakini baada ya kubadilika anasema wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu. Maanake Mungu aligeuka kuwa baba kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusome Tito 1:16. Niombe msomaji ambaye atasoma na maiki.
Neno la Bwana linasema, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu,
Okay. Sikiliza, wanakiri ya kwamba wanamjua, wanamjua,
Mungu, Mungu, bali kwa matendo yao
bali kwa matendo yao wanamkana.
wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai.
Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa sio wapagani, hawa ni watu ambao wako ndani ya kanisa. Hawa sio walevi waliobaa, hawa ni watu ambao wanafanya ibada. Anasema wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu ni vizuri, bali kwa matendo yao wanamkataa. Unawezaje kumkataa Mungu kwa matendo? Ukiona umekiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, alafu ukapata shida ukafanya dhambi, umemkataa Yesu kwa matendo. Ukiona umetoka kwenye ibada, unasikia neno la Mungu, alafu bado unaendelea kutenda mambo yasiyofaa kinyume na kile ulichosikia, umemkataa Mungu. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkataa. Hapa kuna kitu kimoja nimekiona cha ajabu sana.
Kumkataa Mungu, usije ukafikiria anayezini ndiye amemkataa Mungu. Ni sawa amemkataa Mungu. Usije ukafikiri anayeiba ndiye amemkataa Mungu. Ni sawa amemkataa Mungu. Usije ukafikiri anayeongea uongo amemkataa Mungu. Ni sawa amemkataa Mungu. Hata aliye nje ya agano na Mungu amemkataa. Yaani kama ibada tunasema inaanza saa 2, huyu mtu akafika saa 5 amemkataa Mungu. Kama tunasema ibada tutaanza saa 3, huyu mtu akafika saa 4 amemkataa Mungu. Kumkubali Mungu ni kuwa ndani ya agano na agizo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoona hicho nikawa naogopa, nikaona ni Mkristo ambaye nisije nikawa naendelea nikizani ya kwamba Mungu amenielewa, kumbe Mungu anaona nimemkataa. Kwa sababu kusimamia kile tulichokubaliana ndio ishara ya kwamba tumemkubali Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukiona kumekucha asubuhi, ibada ni saa 2 kamili, ninaacha nguo za watoto, ninaacha visepe, ninaacha vyombo, ninaacha kila kitu na wahi ibadani, nitakuja kufua baada ya ibada, nitakuja kuosha vyombo baada ya ibada. Huyu ni mtu aliyemkubali Mungu. Kwa sababu kumkubali Mungu tunamweka Mungu namba 1 kwenye kila eneo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio maana ya kumkubali Mungu, kuwa ndani ya muda, kutunza agano. Agano linahusiana sana na muda, kwa sababu agano lina mwanzo, agano lina mwisho. Kwa Mungu anapofanya agano na wewe kipindi unaishi, usifikirie pindi umekufa agano litaendelea. Anahamisha agano tena kwa mtu mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni matamanio yangu sana. Kuna vitu Biblia inasema anayepuuzia mambo madogo madogo anakufa kidogo kidogo. Yaani kuna watu hawafi ghafla, anakufa kidogo kidogo. Utaniuliza mchungaji, nakufaje kidogo kidogo? Angalia mara ya kwanza ulipookoka, uliposimamia ule ukiri na matendo, ulikuwa mtu wa maombi, ulikuwa unasikia uamsho ndani. Lakini sasa hivi unaweza ukaona hata ukilala bila kuomba unaona ni kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ya kupuuzia mambo madogo madogo. Kwa hiyo Biblia inasema ni vyema kujichunguza. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama una neema ya Mungu na kama una matendo ya kimungu, marafiki wabaya wanatoka wapi kwenye maisha yako? Dalili mojawapo ya kwamba Mungu amepoa ndani yako hayupo, utaambatana na kila mtu ambaye ana giza, hajambeba Kristo. Haleluya. Mtu mwenye moto wa Mungu aliyetunza moto wa Mungu ndani, mtu mwenye matendo ya Mungu, hata akisikia mtu ametukana anashtuka. Mimi nyumbani waliacha kuangalia movie kwa sababu wanajua chochote kitakachotokea cha ajabu tutamuuzi baba hapa. Kwa nini? Kwa sababu nafaa kwa matendo mema, sio matendo mabaya. Mungu akusaidie ufae kwa matendo mema. Huwezi kufaa kwa matendo mema kama hujaambatanisha ukiri na matendo. Ndio sababu tuna watu leo wapo kanisani, lakini akitoka hapa anaenda kuagiza pombe, akitoka hapa anaenda kufanya uzinzi, akitoka hapa anaenda kufanya mambo ya ajabu. Huyu mtu amemkubali Kristo, lakini kwa matendo amefanyaje? Huwa anaogopa kitu. Kama Mungu amesema ukinikana mbele za watu, nitakukana mbele ya Baba. Usifikiri Mungu atakukubali mbele ya Mungu. Yesu atakukubali mbele za Mungu kama wewe umemkana mbele za watu. Unamkanaje mbele za watu? Ukiwa kwenye uzinzi akatokea mtu akasema Bwana Yesu asifiwe, utataja amina? Ndio umefumaniwa, sema mtumishi Bwana asifiwe. Anasema shwari tu mwanangu, bahati mbaya. Mambo haya bwana, sijui nimeangukaje. Hakuna mtu asiyejua namna anavyoanguka. Unaponiona mimi hapa nilimwambia Mungu, uwa mwili wangu kwa ajili ya dhambi, niwe hai kwa matendo ya haki. Na ndio sababu hata mwanamke akapita kavaa vibaya mbele yangu, namuonea huruma kwa sababu najua ni majani haya yatanyauka. Angelijua, angeutumia muda wake vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mwambie jirani, matendo yako yaambatane na ukiri. Haitatosha tu kuhudhuria ibada, ila itatosha kuwa na matendo ya ibada. Yaani kinachoweza kukubadilisha ni matendo ya ibada, sio kuhudhuria ibada. Biblia inasema kuna wengine wamejiingiza kwa siri, hao walikuwa sio wa mahali hapo. Wewe ambaye umejiingiza katika haki na umemkiri Kristo, matendo ndio yatakayokusaidia. Matendo ya ibada ambatana nayo. Ilikuwa ni heri leo ukaona mchepuko hana maana kuliko Kristo. Ilikuwa ni heri leo ukaona wizi hauna maana kuliko Kristo. Ilikuwa ni heri leo ukaona uongo hauna maana kuliko Kristo. Paulo anasema nilivyoona Kristo, mambo yote niliyaona kama mavi. Unawezaje kupata nguvu ya kufanya dhambi na kusikia neno la Bwana ukalipuuzia? Kwa sababu umemkataa Yesu kwa matendo. Nenda ukawe wakili mwema kwenye mitaa unayotokea.
Nilikuwa naangalia juzi TV mchungaji mmoja, nikahisi kama amekosea, lakini nikaona yuko sawa. Akasema ibada tunaanza asubuhi saa 1 mpaka saa 4. Ibada ya pili. Kuna watu saa 4 wanaingia saa 5. Akasema maashas ikifika saa 4, ikifika saa 5 kamili fungeni mlango. Wakaona kama mchungaji amekosea, lakini mimi niliona mchungaji yuko sawa. Alitaka kuwasaidia watu waanze na Kristo. Huwezi kumaliza na Kristo kama hujaanza na Kristo. Kuanza na Kristo maana yake ni nini? Kuna wakati neno langu linaweza lisikufungue ukafunguliwa na neno la Sunday school. Kuna wakati neno langu linaweza lisikufungue ukafunguliwa na sifa au na maombi ya asubuhi. Yaani wewe unapoamka asubuhi, tetemeka mbele za Bwana. Nikipoteza dakika hata moja, nimepoteza baraka za Bwana. Acha niwahi kanisani. Hizi nguo nitazikuta, hivi vyombo nitavikuta, kwa sababu hata hao watoto aliyekupa ni Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu akiwa anasafiri kwenda Dar. Sijawahi kuona mtu amebaki stendi kwamba nimechelewa basi. Wanawahi mpaka wanalisubiri basi. Sasa hiyo ni safari tu ambayo haina maana ya mkini kwenye maisha yako. Ni vipi safari hii ya kwenda mbinguni? Unajua shetani ameweka upuuziaji mkubwa sana. Mimi nilisema kwenye maisha yangu hakuna mtu atanirudisha nyuma hata siku moja. Yaani hata kama watu wote wa ndani mwangu wakasema sisi tutachelewa ibadani, mimi utanikuta hapa mapema sana. Nafahamu siri ya kuwahi kanisani na kuwa mbarikiwa wa kwanza. Mwambie jirani uwe mbarikiwa wa kwanza. Muulize umeingia saa ngapi kanisani? Alafu muulize umemkubali Mungu kwa matendo. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa yule Nyambombo, alitoaga ushuhuda hapa. Walienda Malawi kwa mganga, Malawi ndani. Yaani unashuka kwenye gari unachukua boda boda, tena ni gharama kubwa. Anafuata mganga. Ni vipi wewe unamfuata Mungu? Ni vipi wewe unamfuata Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia kwa madaha kabisa. Saa 4:30. Alafu unaangalia unakula pozi. Unajua mbele hawajaniona. Yesu yuko mbele zaidi hata ya hawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kusimamia agano ni kumheshimu Kristo. Wahi kanisani. Mimi nilifikiri labda wakisema ibada inaanza saa 2:30 ya maombi. Nilitamani wakati mwingine nikute watu wanasema nusu saa ya maombi haitutoshi. Kwa sisi tutafika saa 2 kamili ili tuwe tumeomba saa 1. Kwa wakati wanaingia hapo viongozi wa maombi saa 2:30, kuna watu walitangulia nusu saa ili wapate muda angalau wa saa 1 na maombi. Biblia inasema Yesu aliwaambia wanafunzi, hamkukesha nami hata kwa saa. Haleluya. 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 Usizani una muda mwingine wa kumpenda Mungu isipokuwa ukiwa hai. Na Mungu hawezi kumbariki mtu mpaka ameona upendo wake kwake. Baraka zingine zinakuja tu kwa kusimamia agano. Ni kama umeajiriwa kwenye ofisi ambayo inafunguliwa saa 2, alafu bosi anakuta unafika saa 1:30 umeshafanya usafi, unamsubiri bosi. Unafikiri wewe utabaki pale pale kila siku? Utapandishwa cheo? Utapandishwa cheo? Utapandishwa cheo? Yaani bosi anakukuta wewe saa 1:30 umefika, umeshafanya usafi, alafu unamsubiri bosi aje afungue. Anafika kila siku na yeye amechelewa. Mungu akiona hali ya namna hiyo, Mungu atawainua. Baraka za Mungu haziko mbali na mtu anayetii. Haleluya. Haleluya. Na shetani alivyo mpumbavu, unaweza ukatokea nyumba hii hapa, alafu kaingia saa 4:30. Bwana asifiwe. Hivi kati ya mchungaji na kondoo ni wapi wanatakiwa wahi kanisani? Kati ya mwalimu na wanafunzi? Sasa mimi na nyinyi nani anawahi kanisani? Ili zimebaki na kodi boda boda. Ili niwahi kanisani. Kwa nini nawahi? Nafahamu sina mazoea kwamba leo labda atahubiri Sebastian au atahubiri Amina au atahubiri Mama Luka au atahubiri nani ndio nichelewe, kwa sababu Mungu anaweza kutumia vitu vinyonge. Kwa hiyo nawahi kusikiliza nini Mungu ameweka ndani ya mtumishi wake. Sasa lini wewe umewahi Sunday school? Lini umewahi maombi ya asubuhi? Je, kwa matendo Mungu umemkubali, umemkataa? Mapepo yanapata wapi nafasi? Shetani anapata wapi nafasi? Ni pale tunapokuwa nje ya agano. Mtu akiwa ndani ya agano, shetani hana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nasoma Biblia, sijui kama wewe unasoma kama mimi. Kusanyiko kubwa la watu 5,000 wanaume tu. Hawakujua watakula nini, lakini walimfuata Yesu.
Kama tutakufa na njaa sawa, lakini tumuone nani? Yesu. Ndipo Yesu alilisha hiyo mikate mitano watu 5,000. Wanawake hawakuhesabiwa. Kwa hiyo Yesu anaweza kuachilia baraka zake pale ambapo hutakuwa na sababu ya kwamba kwa sababu ya kitu fulani siwezi kumwendea Kristo. Nenda vivyo hivyo ulivyo. Wahi ibadani. Kaa kwenye agano, mkubali Yesu kwa matendo. Hata ukiwaona watu wanavuta bangi, wewe waambie tu mbarikiwe. Haleluya. Usibadilike kutokana na mazingira. Yaani watu wajue wewe ni mtu unayemfunua Kristo kwenye mitaa. Ukiri na matendo. Huwezi kumsikia Mungu kama umetoka kwenye agano lake. Na kutoka kwenye agano ni kufanya nje ya makubaliano. Kama unataka kumsikia Mungu kwa ukaribu, kuwa na matendo ya Mungu. Jiweke wazi ya kwamba mimi ni mwana wa nani? Mimi ni mwana wa Mungu. Biblia inasema usipokuwa tayari kumwacha mke, watoto, mume, familia, nyumba na gari na nini, ukanifuata, unifai. Sasa je, umefikia hatua ya kuacha kila kitu kwa ajili ya Kristo? Haleluya. Umefikia hatua ya kuacha biashara yako kwa sababu ya ibada? Umefikia hatua ya kuacha familia yako kwa sababu ya ibada? Umefikia hatua ya kuacha magari na majumba na vitu vingine kwa sababu ya ibada? Umefika hiyo hatua? Hata atokee mteja niko kazini, namwambia hapana, huu muda ni wa Mungu. Natakiwa nifike ibadani. Bwana asifiwe. Naona huruma kwa sababu kipimo cha kanisa letu kwamba wamefika wangapi leo, saa 2:30 ni saa 5. Ndio tunajua leo hawa ndio wametosha. Unafikiri imekaa vizuri? Unafikiri imekaa sawa? Unafikiri imekaa sawa? Na kuuliza, unampenda Mungu? Wangapi wanampenda Mungu? Wangapi wanampenda Mungu? Upendo bila matendo unakamilika. Upendo bila matendo unakamilika. Soma Mathayo. Haleluya. Mathayo 22:37. Naomba betri urudi nyingine. Mathayo 22:37. Leo tunajisikia kuweka tu mkazo kwa ajili ya ibada. Kazo kwa ajili ya ibada. Maisha yako wewe ni ibada, huna maisha mengine zaidi ya ibada. Weka mkazo juu ya ibada. Pende Mungu. Acha vitu vingine vyote. Mungu atawabariki. Mungu atawainua. Haleluya.
Amina.
Umefua visepe kweli lakini umechelewa ibadani. Umeosha vyombo kweli lakini umechelewa ibadani. Hauoni kuna baraka zimekupita? Anasemaje hiyo Mathayo?
Neno la Bwana linasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Ndiyo. Ehe. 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 Asante. Hayo maeneo mangapi? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa akili zako na kwa roho yako. Wangu kwa moyo wote. Wazazi wanaweza wakakuzuia usiolewe naye? Eh? Wanaweza kuzuia wazazi? Nampenda mpenzi wangu kwa moyo wote. Unaweza ukampelekea zawadi ya 200 au ya 100. Hapa mko watu mabingwa na hodari wa kununua kadi nzuri, mliwapelekea wapenzi ambao sasa hamko nao. Ni uongo? Ni kweli? Moyo wako ukimpenda Mungu utamzuilia Mungu muda. Achana na mambo ya sadaka na vitu vingine. Ukishampa Mungu muda ndiye ataanza kusema juu ya sadaka. Mpe Yesu muda. Nampenda Yesu kwa moyo wangu wote, maana niko tayari kufa kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Kwa akili zangu zote. Maana hakuna tena ninapotegemea isipokuwa akili zangu zote zinampenda nani? Kristo. Kwa roho yangu yote ninampenda Kristo. Ukifikia viwango hivyo umeingia mbinguni. Kwa moyo wote, kwa akili zote na kwa roho yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona anasema wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu. Ni kweli. Bwana Yesu asifiwe, ubarikiwe. Shalom, shalom. Amen. Kwa matendo je, tunamthibitisha Kristo? Yaani wewe kwenye mitaa ni wakili mzuri wa Kristo kwa matendo? Mwambie jirani, anza kuwahi agano la ibada. Unajua hapa kanisa litaenda kujaa. Ndio wewe mchelewaji sasa uniwekeage kiti. Wako wachelewaji. Ya sasa ni wako unaniwekea kuwekaga begi pale watajua mimi nakuja, patajua pana mtu. Ni roho ya uchelewaji, roho ya upuuziaji. Roho ya upuuziaji. Lakini mimi nina ushuhuda hapa. Kuna watu kabla hawajaokoka walilia machozi ya damu.
Waliomba Mungu awatendee jambo, na mimi nikakesha na nikaomba. Mungu akawapa neema ya wokovu. Wamejisahau. Biblia inasema hivi, utapataje kupona usipoujali wokovu? Unafahamu? Si ni bora ukawahi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ibada ni saa 1:30. Saa 1. Niliona bibi fulani anatembea hivi, ametoka Roma. Ibada ya kwanza Roma inaanza saa ngapi? 12. Wewe unajisikiaje? Ndio maana hata ukiwa kanisani unaweza ukasinzia hivi. Unaweza ukawa unakula Big G, unaweza ukawa unatafuna biskuti. Hamna hofu ya Mungu ndani. Hakuna hofu ya Mungu ndani. Wengine wananongonezana ibadani, neno linapita. Hakuna hofu ya Mungu ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaogopa kwa sababu kuna jehanamu. Moto upo. Usijisahau. Fanya kwa bidii. Mpende Mungu. Wakati mwingine tukuone hapo unaingia yuko ngoja. Haleluya. Haleluya. Ili somo hatutalirusha mtandaoni, wasije wakajua tunachelewaka. Njoo mama, njoo. Njoo mama. Bwana asifiwe. Huyu ni mama yetu eti? Mama, unatokea wapi nyumbani? Unatokea Iduda.
Iduda.
Umefika leo saa ngapi? Unaona anatetemeka kama nimechelewa leo. Nimeingia saa ngapi? Saa 3. Saa 2 huyu mama yuko hapa. Saa 1:30 mama yuko hapa. Maombi ya Ijumaa saa 9 yuko hapa. Siku nyingine tukitoka kwenye zoni anasema nabaki hapa hapa mchungaji, kuna kipindi nibaki niwe hapa hapa leo mpaka tumalize program za kanisa. Naambia leo hatuna kipindi. Ndiye anarudi nyumbani. Nimejisikia kumtolea mfano na ninaongea kweli kwenye madhabahu. Maombi ya Ijumaa saa 9 kamili. Na wakati mwingine nilikutana na mtoto wake, alinipakia kwenye bajaji anasema, "Ah mama na yeye ukichelewesha kumpa nauli miguu." Anatoka Iduda saa 9 yuko hapa kwenye maombi ya Ijumaa. Leo anasema nimechelewa leo, nimeingia hapa saa 3. Sasa kutoka Iduda kule, sio Iduda hapa, Tenkini kule kwa ndani kule. Na hajakosa ibadani hata siku hii moja. Muulize jirani, uko busy? Mgeukie mwambie uko busy sana. Mungu yuko busy zaidi yao. Acheni tuongee ukweli kabisa. Hako kamtaji ka 50,000 ndio kamekufanya usihudhurie ibada za katikati. Natafuta hela. Maisha magumu. Kamtaji ka 100,000. Ngoja nikwambie. Utapigwa pigo moja na shetani kumuona daktari 50,000. Ndio kanaisha kamtaji na bado matibabu. Unadharau mahali pa uzima, mahali pa uponyaji. Ni afadhali nikaacha wateja kwa sababu ya Kristo akaniongeze nguvu tena za kurudi kazini. Ni bora. Asante mama, Mungu akubariki. Ni bora. Ni kama unapata fedha, ni kweli. Lakini usisahau kuna watu wako rufaa sasa hivi, wale ambao walikuwa busy na biashara. Alinipigia mwanangu mmoja akasema, baba naomba maombi. Nini? Mume wangu amepelekwa hospitali, wamesema operation 800,000. Yule mama Jema wa Mponje. Naomba maombi. Ikabidi niingie kumsihi Mungu, nikaomba kweli kweli. Nilipoomba ndio Mungu alifanya jambo, amerudi nyumbani. Lakini je, hiyo 800,000 asingetoa bila maombi? Mwanangu yule pale Amina, dada yake aliumwa hapo. Inawezekana sijui kama anasali au alikuwa busy na ibada. Aliumwa ikabidi apelekwe Ikonda. Huyu akaniambia baba naomba maombi. Ikabidi akafanyia operation ya tumbo. Aliposema naomba maombi, nikaingia kuomba. Nilipolala Mungu akanionyesha msiba, tuko hapa nyuma. Tuna msiba hapa na maspika na wanapika hapo. Nikamwambia Mungu ni nini? Akaniambia yule anatakiwa kufa. Wakimfanyia operation anakufa. Nikampigia yule simu. Nikaomba nikakataa operation. Amefika mpaka Ikonda na wamemweka tiba, walikataa kumfanyia operation wakamrudisha. Na alivyorudi amepona, uvimbe umepotea. Niko madhabahuni naongea, yule pale ni shuhuda. Sasa mimi nakuuliza wewe, wachawi wanaweza kukutengenezea magonjwa vipi kama unaenda Ikonda unapasuliwa tumbo na ni wachawi walitengeneza uvimbe, unapona? Leo watu wako bize. Mungu anawahitaji wako bize. Mungu anawataka wako bize. Mungu wako bize. Kuna kipindi watu tamani kumtafuta Mungu alafu hutampata Biblia inasema watatamani kuokoka, haitawezekana. Watalitafuta neno, halitapatikana. Kwa nini? Kwa sababu heri mwenye kiu na njaa ya haki. Ni afadhali leo ukawa na kiu ya ibada, ukawa na njaa ya kutenda matendo mema. Wewe una heri na mbingu ni ya kwako. Haleluya. Haleluya. Ukiona neno linasema heri wanaolia sasa, maana ni hao ambao hawana uchumi na wamekubali kukaa kanisani. Jumapili nakaa hapa, mimi nina vitu sina vitu, nakaa hapa, mimi nitakaa hapa. Nitakuwa hapa kwa ajili ya Kristo. Nipate vitu, nikose vitu, haibadilishi Mungu ni baba yangu. Mungu anataka watu wa namna hii. Ni vipi ulivyokosa fedha? Ulikuwa na moyo wa ibada? Moyo unasema nenda ibada, nitaenda. Ngoja nimalize kwanza. Nitaenda, nitaenda. Adui atakusaulisha, ndipo mauti itakufikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani tukisema, mimi nafikiri kama tunampenda Kristo, ilitakiwa tuseme maombi yanaanza saa 1 kamili, ibada inaanza. Tutaomba masaa mawili ndipo inasimama Sunday school. Hawa ndio watu waliokuwa kiroho. Yaani tunafika hapa saa 1 tunaomba mpaka saa 3. Kwani unajisikiaje wewe ukiomba? Si unajisikia mwepesi? Ujisikia amani baada ya kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani, mkumbuke Bwana ungali hai. Mwambie usiwe busy. Alafu nyumbani umechelewa, hakuna kitu cha maana. Hakuna kitu cha maana. Umefua tu manguo ambayo hata kesho uvai. Ndio umefua wewe. Wewe nyumbani basi baki nguo chafu. Umetoa manguo yote, umefua. Unaulizwa unavaa baadaye? Hapana. Unavaa kesho? Hapana. Hata vyombo ulivyoosha utumii baadaye ukirudi hapa. Sasa unaona mwenyewe hadi nafsi inakusuta kwamba hapa mchungaji amenionaje? Haleluya. Bwana asifiwe. Nakumbuka mimi wakati naokoka, usisahau matendo yako ya mwanzoni baada ya wokovu. Nilikuwa na shati moja na suruali moja na nilikuwa sikosi kanisa. Alafu sasa mchungaji yule alijua mimi ni mbongo flavor, naweza nikarudi kwenye bongo flavor, akanipa uongozi wa kuongoza sifa. Angalia ni wapi, ni Mama John mjini. Ibada saa 12 upate siti asubuhi. Upate siti. Nilikuwa naamka saa 11. Chap chap daladala ya kwanza nipo kanisani. Naingia pale saa 12 na nigongea Mama John. Naingia pale nakuta watu wamejaa viti vyote. Watu wenye kiu ya kumtafuta Mungu. Ndio maana Yesu ukiangalia kila alipotembea kusanyiko lilikusanyika, walikuwa na kiu ya kumuona Yesu. Leo inawezekana shetani ameondoa kiu ndani yako, umechukulia kawaida. Yesu sio wa kawaida. Pokea neema ya kumrudia tena Yesu. Pokea neema ya kumtafuta sana Yesu. Watu wanatamani kuwa na Kristo. Wewe. Kila alipopita Yesu alikusanya kusanyiko kubwa. Na hakuambia nitakuwa sehemu fulani, waliulizana atakuwa wapi leo? Atakuwa Galilaya. Angalia kundi lililoenda. Watu 5,000, usifanye mchezo, wanapanda milima wanamtafuta Kristo. Mwingine leo anakaa labda hapa tu sijabaje au kati, anasema au sija, au hapo Salaga, anasema leo sina nauli ya bajaji. Nibaki tu nyumbani. Matatizo yataisha pale utakapoamua sasa kukaza kumpenda Mungu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani, mpende Yesu. Wewe ukiangalia kiwango ambacho unamtafuta Yesu kiko sawa? Mkristo ambaye anasema jina la Yesu Jumapili mpaka Jumapili, unafikiri anaweza kuwa kiroho? Yaani ukitoka leo wewe tunakutana tena juma ngapi? Uko busy. Shughuli zimenibana bwana, mimi niko busy bwana. Niko busy bwana mimi bwana. Mambo ya Jumatano kuwa ibadani, we. Mambo ya Ijumaa kwenye maombi, niko busy. Acha nitafute kwanza hela. Ulokole baadaye bwana. Nisije nikawa maskini. Si ndio kauli za watu? Lakini ukiwa tajiri na mashetani yamevamia kwako na una amani, fedha ina kazi gani? Fedha ina kazi gani? Jumapili hapa nitatoa zoezi. Nitamwambia Shemas, tunapoanza maombi yale afunge mlango moja kwa moja. Unafikiri wangapi watakuwa ibadani? Wewe utakuwepo? Utakuwepo? Kwani ukija na matongo tongo hivi, alafu nikakukuta hapa, unasema baba niangalie usoni nikoje? Nasema mbona una matongo? Baba niliwahi hapa. Mimi nanunua maji nao hata maji 1000. Nasema yes, huyu ndio mtu wa Mungu. Haleluya.
Wenye nguvu ndio watakaoteka nini? Ufalme wa Mungu. Ukiwa legelege huwezi kuziona baraka za Mungu. Amua sasa kukaza kumpenda Mungu. Kwamba mimi nitawahi ibadani. Kama naweza kusafiri nikaamka saa 11, nashindaje kuamka saa 11 kwa ajili ya kwenda ibada? Na wamama mko hapa mmejisahau. Mko hapa mmejisahau. Kipindi najua bidii yenu ya kwanza. Achana na wababa nitawazungumzia. Nafahamu kipindi kile mnapitia shida na misukosuko. Mapema sana. Nilikuwa nakuja hapa nakuta wengine wako nje wanasubiri tufungue mlango. Wamewahi ibadani. Muulize jirani yako leo vipi? Muulize shetani amekusahaulisheje? Ukisoma Wagalatia anasema enyi wa Kristo nani aliyewaloga? Mlianza katika roho, mnataka kumaliza katika mwili. Huko unakoelekea unataka kumaliza katika mwili. Usisahau sadaka ya kwanza. Kristo anasema ni dhabihu ya kwanza ni mwili wako. Mwili wako ndio sadaka ya ngapi? Ya kwanza. Achana na haya masiliva ambayo tunatoa hapa 1000, 10,000, 20,000. Kwa Mungu si kitu. Mungu anataka kwanza utiifu na unyenyekevu. Sadaka ya kwanza ni mwili wako ili aushughulikie. Hivi si ziada tu watu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Ukiulizwa umechelewa kuamka kwa sababu gani? Ulikuwa unaangalia season. Umeangalia wewe kipande cha 105 saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 Jumamosi. Alafu asubuhi ndio unasema nisipoenda kwenye kwaya nilipangwa kusolo, watanionaje? Sio kwa ajili ya ibada, ha? Walinipanga ni solo, nitaota ngoja niende. Ndio unakuja hapa unaimba. Lakini unayemuimbia je, umemkubali kwa matendo? Na Wakristo Biblia inasema makahaba watawatangulia mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu wanapuuzia. Mungu hazoeleki. Siku tatu sikumsikia Mungu wala sikuota ndoto yoyote juu ya huduma. Nilipata shida. Sikuamka siku tatu usiku. Nilipata shida watu wa Mungu. Niliomba, nilifunga zile siku mbili, nikamwambia Mungu naomba tena kuisikia sauti yako. Ndipo nikaanza kumsikia. Na kipindi cha kwanza Mungu aliona venyewe siamki usiku kuomba, alikuwa anamchokonoa wife, tunagombana. Kitanda kinakuwa kizito kama nimelala kwenye miiba, ndio naamka fa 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 fa. Sasa Mungu akasema nitafanya hivi mpaka lini mwanangu? Kwani usijali? Mimi natuma huo upako. Kama umeoa na uamki usiku ukagombane na mke wako, apigage hivi mateke hivi, utaona bora ukawa sebleni. Ukiwa sebleni utaanza kusema baba ninaomba, ninaomba, angalau utakuwa umeomba. Wazani hapo pana amani. Wewe ukikozana na Mr. pale, usingizi unakuja usiku. Unalala. Huyu ndio mshirika wangu wa kwanza wa ajabu sana. Amefanya yaani yeye anachapa usingizi. Wangapi unalala wewe uliolewa unapata unalala vizuri kabisa. Unalala au nimesikia vibaya? Au lali? Sasa hizi unalala. Si tofauti na zamani. Kwa sasa hizi anune acheke unapiga usingizi. Yeye jamaa anasema tofauti na zamani. Ulimsumbua zamani. Sasa hizi analala. Sasa mwenzenu mimi silalaki. Unajua kwa nini usilale Maria? Na mama hapa. Kwa nini msilale? Hasira ukaa kifuani kwa. Unaweza ukapata usingizi na ukawa ni mpumbavu umelala na shetani. Mimi sinafahamu. Kuna kipindi mimi nakosana na wife najifanya kama ngoja nimkomoe. Naanza sijalala muongo ili ajuage hanipi shida yoyote. Yeye anasema sijalala, namsikia kabisa mwe unafiki huo. Namsikia kabisa. Yeye manake anaona yana amenikosea hapo analala. Nikisikia mimi nasema haleluya. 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 Watu wa Mungu, pokeeni neema ya kumpenda Mungu. Yesu hana muda mwingine. Biblia inasema kuzimu hakuna kumsifu, wala hakuna kumuimbia, wala hamna kuomba. Ni hapa. Mbinguni hakutakuwa na hiyo kazi. Hapa muda huu uliopewa, pende Mungu, we mtu wa Mungu. Mpendeni Yesu. Acheni vitu kwa ajili ya Kristo.
Unajisikiaje? Anasema aliacha enzi na utukufu mbinguni akaja kwa ajili yako. Unajisikiaje? Namna hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila muamini asipotee. Sasa siwezi kusema na muamini Kristo na ikiwa kwa matendo na mkataa. Mwambie jirani nitaanza kuwahi. Mwambie tena nitaanza kuwahi. Mimi nakaa tu kule kibao cha koka najuta. Juzi nimeona maono fulani nikasema Mungu, ningekuwa karibu na kanisa hata saa 9 ningekuwa naingia huko usiku. Ngoja nimalize hii itakusaidia. Mnamfahamu Reinhard Bonnke? Itakusaidia. Bonnke alikuwa anatoa ushuhuda wake, nilisikia alikuwa anaongea askofu. Anasema alilala siku moja hivi akaota ndoto yuko mbinguni. Mbinguni akakutana na Mungu. Alipokutana na Mungu, Mungu akafungua chumba. Alipofungua chumba akamwambia Bonnke, ingia humo. Akaingia. Alipoingia akakuta taji mbili. Taji moja kubwa imepambwa vizuri sana na taji nyingine dogo tu ya kawaida. Akamwambia chukua taji yako hapo. Bonnke akakimbilia ile kubwa. Mungu akasema hiyo sio ya kwako. Wewe ya kwako hii. Akamgeukia Mungu. Mbona nimefanya sana kazi yako? Najua taji inayostahili mimi ni hii kwa sababu ya ukubwa wa watu waliookoka na kazi nilivyoifanya. Mungu akasema taji yako ni hii. Unataka nikufunulie kwa nini ni hii? Akasema ndiyo. Akamwambia geuka nyuma, akageuka. Alipogeuka nyuma anasema akaliona kanisa lake. Alipoliona lile kanisa akamuona bibi wa miaka 80 anachukua mkeka saa 10 usiku anaenda kanisani. Aliomba tu kuwa na funguo za kanisa, wao walijua kwa ajili ya usafi. Akiingia kanisani anapiga magoti, anamuombea mtumishi wa Mungu. Anaomba Mungu mfunike mtumishi wako, muongezee mafuta. Bibi wa miaka 80. Anasema alipogeuka Bonnke, anasema aliona machozi. Alipomgeukia Mungu, Mungu akamwambia watu wote uliowaokoa, nguvu haikuwa ya kwako, ilitoka kwa huyu bibi. Kwa vile alivyokuwa anakuombea ndio maana wewe ulifanya mambo makubwa. Huyo ndiye anayestahili. Bado anashangaa wewe ukawa ndio unatufanyia usafi mbinguni. Ni shemasi unatuandalia vitu pale. Haleluya. Lakini bora hata ukapata hiyo neema. Lakini kama unachelewa ibadani, hata mbinguni utachelewa. Ndani yako si unaona ukubwa wa huduma. Kuna watu hapa ndani yenu huduma kwamba mimi ni muombaji, mimi. Huduma yako inawezeje kuwa na kuonekana? Unapomtii Mungu, Mungu anaachilia kustawi kile kilicho ndani. Haleluya. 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 Mpende Mungu. Kuwa ndani ya muda wa Mungu. Wahi ibadani. Usije kwa madaha kwa sababu unaimba sauti ya kwanza. Kwamba bila mimi watafanya nini? Mungu atainua hata mawe. Usije kwa madaha kwa sababu eti wewe ndio mtu kanisani, hata nikiingia nikichelewa watanisubiri. Huu wakati wa kusubiriana umeisha. Mtii Kristo, wahi kanisani. Kila mtu ni mnyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu atakubariki. Haleluya. Na waomba watu. Hebu nimalize hapo. Soma ile andiko tufunge. Zaburi 91:14. Leo kufanya nini?
Kunipenda. Kunipenda. Nitamuokoa na kumweka palipo juu.
Nitamuokoa na kumweka palipo juu. Unaona hilo andiko? Kwa kusema nitamuokoa na kumweka palipo wapi? Juu. Unaona kitu ambacho kinaweza kukubadilisha maisha? Sio bidii ya kazi. Kumtii Mungu ndio kunaweza kubadilisha maisha yako. Si kuna watu wanafanya kazi na wanakufa maskini? Si ndio? Kuna watu wana bidii na kazi. Hawa wanaobeba mizigo hao sokoni wapi? Wana bidii, anabeba hiyo kila siku ndiye anakula kwa njia hiyo. Kumtii Mungu kunaweza kubadilisha maisha yako. Amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu. Kakazeni kumpenda Mungu. Mimi binafsi ni ushuhuda hapa. Nimeona mabadiliko makubwa kwa sababu nakaza kumpenda Mungu. Nimeona mabadiliko makubwa kwenye maisha yangu. Inawezekana mengine wewe hujayaona, lakini mimi na mabadiliko makubwa ambayo nayaona. Siri kubwa ni nini? Nimekaza kumpenda Mungu. Mabadiliko makubwa ambayo nimeyapata ya kwanza ni jamii namna inavyoniheshimu na kunichukulia. Huwezi kuheshimika kama humpendi Mungu. Ndio? Si ndio? Watu wanakuheshimu kama humpendi Mungu. Haleluya. Kazeni kumpenda Mungu.
Yaani Jumapili mimi mwenyewe nitawahi hapa na kuaga wa kwanza. Nitaanza kuandika namba 1 na nitasema mpaka wa 50, mpaka wa 100, mpaka wa 105, mpaka wa 120. Sasa muulize jirani, wewe utakuwa wangapi? Muulize jirani utakuwa wangapi? Wangapi watakuwa wa kwanza Jumapili? Yesu, mimi ni wa kwanza kwenye kila eneo, kwenye ibada na kwenye maisha nitakuwa wa kwanza kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Haleluya. Yeremia, vipi huko? Bwana asifiwe. Haleluya. Jamani, Mungu awabariki sana. Mimi hapo nafikiri nitakuwa nimemaliza. Leo nitaka niweke mkazo tu wa kumpenda Mungu. Mpendeni. Tutajua huyu ni wa 95. Eti eh? Haleluya. Wangapi wananiahidi watawahi Jumapili? Wangapi wananiahidi kwenye ibada za katikati sisi tutakuwa hatukosi? Wangapi wanasema kwenye maombi haya tutakayoanza ya siku 21 sisi hatutakosa? Maombi haya tunaomba mwaka ujao. Shauri yake. Shauri yake. Nilimuimbia na wimbo. Haleluya. Mungu awabariki. Yule mwenye sadaka ya shukrani karibu basi tukimbize haraka haraka muda. Jamani, tunamshukuru Mungu kwanza kwa hili tukio. Huyu ndio mwanafunzi wa kwanza kwenye hii madhabahu amemaliza chuo. Kuna mwingine? Mpigieni Yesu makofi. Kwa sasa huyu anaenda kuajiriwa. Na namshukuru Mungu amejitunza hapo, hajaoa, hana mtoto. Sasa nyie mabinti na hii suti mzee, ai,